Yes. Aha. Rock solid ndio topic ya leo. Mgumu kama mwamba. Jitahidi kuwa mgumu mithili ya jiwe. Kuwa na msimamo kama mwamba, haung'oki, hautikisiki, haubebeki. Moja kati ya vitu vikubwa vinavyotufelisha sana ni kukosa msimamo. Iwe mahali pa kazi, iwe kwenye biashara, iwe kwenye jambo lolote la msingi ambalo litakuletea maendeleo. Kitu pekee au kitu kikubwa ambacho kinatukwamisha na kuturudisha nyuma ni kukosa msimamo. Katika mchakato mzima wa ukuaji, iwe kielimu au kiuchumi. Lakini unapokosa msimamo, unapoteza focus. Kwa hiyo, hakikisha hauyumbishwi na maneno ya mtu yeyote unapotaka kutengeneza ufalme wako. Ikitokea umeanza kutilia maanani vijimaneno maneno vidogo vidogo kutoka kwa kila mtu, unapoteza focus. Unatoka nje ya mstari. Jitahidi maneno ya mtu yoyote yasikutoe kwenye mstari. Jua unachokipambania, angalia malengo yako ni nini, tizama ndoto zako, songa mbele kuhakikisha unatimiza kile ulichokusudia. Usitilie maanani juu ya watu wanakwambia nini au watu wanasema nini, watu wanakuonaje au watu wanakufikiriaje. Watu watabaki kuwa watu na wewe pambana kuwa vile unavyotaka kuwa. Kitu pekee ambacho kitakutoa kwenye mstari ni kukosa msimamo na kupay attention katika kila kitu ambacho kila mtu anakizungumza kuhusu wewe. Usitake kujitetea sana, usitake kujielezea sana kwamba wewe ni mtu mzuri kiasi gani au wewe sio mbinafsi kiasi gani. Siku zote watu wataamua kukuona wanavyokuona kwa sababu hivyo ndivyo walivyochagua kukuona. Ina maana unapopoteza muda wako kujielezea, unapopoteza muda wako kujitetea, unapoteza focus ya kile ulichokusudia. Hakikisha hautoki kwenye mstari kwa sababu ya vijimaneno maneno vya watu. Baki kwenye malengo yako ili utengeneze kile ulichokusudia kukitengeneza. Watu wataongea, watu watakuona wanavyotaka, watu watakufikiria wanavyotaka wao. Kitu pekee ambacho unatakiwa kujua kuanzia sasa hivi ni kwamba waache watu wawe watu na wewe kuwa wewe, kwa sababu siku zote watu watabaki hivyo hivyo kama walivyo, kwa sababu hivyo ndivyo jinsi walivyo.